Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi, Mheshimiwa Noah Lembrice Saputu Mollel leo amefanya ziara ya kukutana na viongozi wa jumuiya ya wazazi kutoka kata zote 27 za jimbo la Arumeru Magharibi, kikao ambacho kimefanyika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru. Katika kikao hicho ambacho pia kimehudhuriwa na viongozi wa chama akiwemo katibu wa CCM wa wilaya ndugu Kamila pamoja na katibu wa wazazi wilaya Claudia Muro pamoja na mjumbe wa kamati ya siasa Ana Abel Sirikwa na viongozi wengine mbalimbali ambao wameshiriki katika kikao hicho kilichoitishwa na Mheshimiwa mbunge kukutana na viongozi wa jumuiya ya wazazi ambao hawa ni wenye viti pamoja na makatibu wa jumuiya hiyo ya wazazi kutoka kata zote 27 za jimbo la Arumeru Magharibi. Mheshimiwa mbunge Noah Lembrice Saputu Mollel ana utaratibu ambao amejiwekea kwamba kila mara tu baada ya vikao vya bunge kurudi jimboni na kuonana na viongozi wa chama na jumuiya na kuwapa mrejesho ya yale ambayo yamejiri bungeni. Katika kikao hiki cha leo, Mheshimiwa mbunge Noah Lembrice Saputu Mollel ameongea na viongozi hao wa jumuiya ya wazazi akiwaeleza jinsi ambavyo serikali inapambana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na yeye binafsi kama mbunge wao akiwawakilisha kule bungeni kupeleka kero na changamoto mbalimbali zinazokabili jimbo hili la Arumeru Magharibi. Aidha, Mheshimiwa mbunge ameelezea jinsi ambavyo kutokana na anavyopambana bungeni, serikali sikivu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitoa fedha nyingi katika miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya afya, miradi ya elimu ambayo kama tunavyoona hivi sasa majengo mbalimbali yanajengwa, madarasa kwa ajili ya shule. Yote hiyo ni kutokana na jitihada kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa mbunge na serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuleta fedha hizo jimboni na kuharakisha miradi ya maendeleo, miradi kama masuala ya maji, miundombinu ya barabara, afya na kadhalika. Zote hizo serikali hii sikivu imekuwa ikijitahidi kuhakikisha kwamba yote yanakwenda vizuri. Aidha, Mheshimiwa mbunge ametumia fursa hiyo kuhamasisha jumuiya ya wazazi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uchaguzi huu utafanyika mwezi Novemba tarehe 27, 2024. Mheshimiwa Noah Lembrice amewataka jumuiya ya wazazi kujitokeza na kushiriki aidha kwa kugombea ama kuhamasisha wengine kugombea ama kupiga kura ili kuweza kumpata kiongozi makini, kiongozi bora, kiongozi ambao atawatumikia katika changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maeneo yao wanayoishi. Mheshimiwa mbunge pia katika kikao hicho cha leo amezungumzia swala la uchaguzi mkuu wa 2025 na kuwataka jumuiya hiyo ya wazazi kuwa makini na watu wanaopita pita jimboni wakijinasibu kuwa wao wanaweza kuwa msaada katika jimbo hilo. Aidha, amesema kuwa kwa kipindi hiki ambacho yeye ndiye mbunge atahakikisha kwa kadri ya uwezo wake anatatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi kwa kushirikiana na serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mbunge pia ametumia fursa hiyo ya kukutana na jumuiya ya wazazi na kutoa zawadi ama kuwapa viongozi hawa wa jumuiya ya wazazi mitungi ya gesi kama njia mojawapo ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutunza na kuhifadhi mazingira. Mitungi hiyo ya gesi itafanya wananchi hao ama viongozi hao wa jumuiya ya wazazi kutumia nishati salama kwa matumizi ya kupikia badala ya kutumia kuni, ambazo kuni hizi kwa kiasi kikubwa Zinaharibu mazingira, kwani zinatokana na kukatwa miti, hivyo kupelekea uharibifu wa mazingira, na hii ndio ile tunayosema mabadiliko ya tabia nchi kutokana na kukatwa kwa miti ovyo na mambo mengine kama hayo. Mheshimiwa mbunge pia amewapa viongozi hao wa jumuiya ya wazazi kanga ambazo kanga hizo zina maneno ya kuhamasisha kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba wajitokeze katika uchaguzi huo kwa wingi wao, aidha kugombea ama kushiriki kwa kupiga kura na kuhakikisha kwamba viongozi bora na sio bora viongozi wanapatikana katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Baada ya mheshimiwa mbunge, viongozi nao walipata nafasi ya kuzungumza mawili matatu, ambapo katibu wa CCM wilaya ndogo Kamila yeye aliwaasa viongozi hao kuhakikisha kuwa wanajiandaa vema kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Naye katibu wa jumuiya ya wazazi Claudia Muro yeye alimshukuru mheshimiwa mbunge kwa kitendo hicho cha kukutana na viongozi wa jumuiya ya wazazi na kuongea nao, lakini zaidi na zawadi ambazo amewapatia pia. Claudia Muro, katibu huyo wa wazazi, alimshukuru kwa niaba ya jumuiya yake. Nao viongozi hao kutoka kata mbalimbali wa jumuiya ya wazazi wametoa shukrani zao za dhati kwa mheshimiwa mbunge kwa jinsi anavyokuwa karibu nao kuhakikisha kuwa anashirikiana nao.